Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Ndugu yangu katika imani unaonitizama, niko hapa na taarifa iliyo njema, taarifa ya kheri yenye kukufaa hapa duniani na kesho akhera. Ndugu mpendwa mtazamaji, nimekuja na tangazo muhimu kutoka kwa Wood Foundation wakishirikiana na Al-Haajar TV. Sote tofahamu juhudi kubwa na jitihada inayofanywa na Wood Foundation kwa kusimamia jamii wasiojiweza, mayatima, wajane, maskini na kwa kila jumla ya watu. Wood Foundation wamekwenda mbio, wameweza kununua ardhi, lakini sasa hivi wana azma ya ujenzi wa wakfu ambao kwamba itagharimu milioni 50. Ardhi walillahi alhamdu, wamekwenda mbio, wameweza kuipata, iko sehemu ya Ratna. Kikubwa kinachostahiki sasa hivi ni sisi kusimama na wao. Hili ni jambo muhimu sana na kila mmoja wetu astahiki kuliunga mkono kwa sababu ni manufaa kwako wewe. Huitolei Wood Foundation bali unajitolea wewe mwenyewe. Na mfano mzuri ni maneno ya Allah tabaraka wa taala pindi aliposema, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa hivyo sote tusimameni kwa kujiliwa na kheri kama hii. Ni wajibu wetu sisi kuchangia kwa chochote ulichonacho, usidharau. Waonaje iwe ni sababu ya wewe kushirikiana na Wood Foundation kuwalea mayatima 300 walioko Butula Busia na walioko Vikwatani hapa Kisauni Mombasa. Kwa ajili hiyo ni tangazo muhimu sana hili, na ukilisikia msambazie na mwenzako, kwa sababu mwenye kumjulisha mwenzake kwenye kheri ni mfano walioifanya kheri kama hili. Kutakuwa na kongamano la watu kuchangia katika wakfu ya Wood Foundation kwa lengo la kuwasaidia na kuwalea mayatima siku ya tarehe 18 Januari 2026 Afraah Hall. Usisahau ya kwamba mgeni rasmi atakuwa ni Sheikh Nurdin Kishki hafidhahullah. Namaliza mazungumzo yangu kwa kusema usisahau Mtume akwambia, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima na kumdhamini yatima tutakuwa hivi peponi. Ni fursa kwako, ni fursa kwangu, ni fursa kwetu sote kuwa na bega kwa bega na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sisi kuchangia katika wakfu ya Wood Foundation. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.